Entertainment, news and sports and everything. You can get it from right here.
Ili kuwa wa kwanza na usipitwe na update kali, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu.
Yes, bana, mambo vipi? I hope mko good sana tanga nguvu, mnazidi kuenjoy your day. Bana, it's another Friday ambapo tumekutana kwa ajili ya kupana update na story zote ambazo zimekick zaidi na kutrend kinoma noma kupitia kila kona ya ndani na hata nje pia mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa MARDON. Ukinifollow kwenye Facebook na Instagram tumia Mardon, itakuwa umetisha zaidi. Bana, nitakuwa mchoyo fadhila kama sijakushukuru wewe ambaye all the time unakuwa wa kwanza kufuatilia update kama hizi hapa na unahakikisha unakaa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kila kipindi ambacho nakuwa nakuletea kwa ajili ya kupata update zote ambazo ziko ndani yake. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika katika sehemu hii hapa, basi make sure that you bang connected with us. Ukijiunga nasi utakuwa wa kwanza kupata update kama hizi hapa na story nyingi kama hizi on time kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kubonyeza alama kengele itakayofuata pembeni. Utakuwa miongoni mwa watu wa kujiunga nasi na pia utapata update nyingi sana na hautajutia kukaa na sisi. E bana, leo nimekusogezea mchongo wa update kutokea kwake Madee. Madee ni artist kutokea Manzese na alitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii na hata nje pia baada ya kurelease ngoma nyingi sana, lakini pia kundi lake la Tip Top Connection lilimpa info nyingi sana na kutrend zaidi kupitia kundi lao baada ya kumake money na ngoma nyingi ambazo alikuwa amezitoa, lakini kuna baadhi ya ngoma ndizo zimefanya yeye Madee kuwa kinara na kuwa kileleni. Lakini baada ya kuwa yeye legendary kwenye mziki kitambo, yeye ndo rais wa Manzese, lakini pia this time around inaonekana Madee anafanya ngoma ado ado, yani ni ngoma alafu anatulia, anafanya kazi kikongwe kama ilivyo kwa Alikiba, yani ni mtu wa kutoa ngoma alafu pia anakutulia na anafanya mziki wa kurelax sana. This time around ndio issue ambayo yuko nayo Madee. Lakini Madee amezua mijadala mikubwa kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana ameposti picha kutumia ukurasa wake wa Instagram na kuweka caption yenye utata, hali ya kuwa watu wamejaji sana, lakini watu wamecomment kinoma imekuwaje na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia issue ni kwamba Madee ameposti kutumia ukurasa wake wa Instagram ukimuonesha amepiga picha fulani hivi ambayo yuko kati under the arrest, yuko chini ya ulinzi na amevaa pingu na maaskari wamemzunguka, mwingine amevaa gloves kama unavyomuona, lakini pia mwingine askari ameshika mtutu pembeni hapo. Sasa inaonekana yuko under the arrest, lakini haikufahamika issue ni nini, lakini mwenyewe aliposti kutumia ukurasa wake wa Instagram na caption aliyoiweka ni ya utata zaidi, ikisema wache waseme wao, na maneno mengine yaliyatag pale chini kukuonesha caption fulani hivi ambayo ni ya utata zaidi. Lakini issue hapa imetrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii na watu wanaendelea kujaji kuhusiana na issue hapa imekuwaje, lakini watu hawakupata solution kuhusiana na issue hapa. Lakini watu wamekaa open katika masikio yao kwa ajili ya kusikia kilichomsibu Madee Ali, ni nini kilichomkuta mpaka kuonekana katika caption yenye utata kama hiyo hapo. Lakini pia huenda Madee sasa hivi yuko chini ya ulinzi na huenda akawa katika sehemu ambayo ya usalama zaidi kupitia vituo polisi au hata gerezani, tufahamu vitu kama hivyo hapo, kutokana na caption ambayo aliiweka. Watu bado nasubiri kuona ataongea nini. Lakini pia Madee huenda akatumia tena ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kutufumbua zaidi kuhusiana na issue hapo, maana yake ni issue ambayo imetrend na watu wamejaji, watu wanasubiria jibu kamili kwamba Madee amewaza nini au amefanya nini, nini kilichomkuta mpaka kupost picha ambayo amepigwa akiwa katika hali kama hiyo hapo na kuiposti kutumia ukurasa wake wa Instagram. Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wamevisema kwenye comment ni kwamba Madee anatafuta kiki. Labda kuna ngoma yake mpya ambayo anataka kuiachia, kwa hivyo ameposti picha kama hiyo ili apate keki kupitia mitandao ya kijamii, na mara baada ya kutoa ngoma yake watu wapate kuiangalia, awe na views nyingi nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini hizo ni comment tu, hatujafahamu undani wake. Lakini issue nyingine ambayo watu wamezidi kuiongelea ni kwamba kama alikuwa under the arrest, ni nani ambaye alimpiga picha, na kipindi ambacho yuko under the arrest tayari ameshafungwa pingu, aliwezaje kuposti picha kutumia ukurasa wake wa Instagram? Watu wamejaji kinoma noma, lakini all in all tunasubiria Madee atazungumza nini kuhusiana na issue hapa, kwa sababu ni issue ambayo watu wanazidi kuifuatilia kwa sababu imetrend, lakini pia watu wanataka kufahamu kuhusiana na kilichomkuta Madee Ali na kuwa katika hali kama hiyo ambayo alikuwa nayo. Ukiangalia ni msanii mkubwa sana hapa Bongo, lakini nini kilichomkuta mpaka kuwa katika hali kama hiyo hapo ya pingu na mitutu na kuwa chini ya ulinzi wa watu wa usalama? E bana, hii hapa ni WATATU kwa update kali kama hizi hapa. Make sure that unajiunga na sisi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu chini hapo chini ya guy. Next time, ni sign out.